Siku ya uovu, mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmefungiwa, mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tuupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo tuwaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Mstari wangu uko hapo, pointi yangu, mstari wa 16. Imani ni sehemu ya nguvu za Mungu ambayo inakufanya uweze kushindana na kunyamazisha ufalme wa giza na uweze kupata matokeo ya mahala unapohitaji kimwili na kiroho. Kwa hiyo unapokosa imani, maana yake hauna nguvu ya kushindana na adui yako ambaye unashindana naye, iwe kwenye ulimwengu wa mwili au kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo silaha mojawapo au nguvu mojawapo ambayo unatakiwa kuwa nayo kama Mkristo aliye na Mungu, lazima uwe na imani. Maanake ukishakuwa na imani ya Kristo Yesu ndani mwako, una uwezo wa kushindana na una uwezo wa kumpinga shetani. Anasema ambayo kwa hiyo twaweza kuizima mishale yenye moto ya yule mwovu. Maana yake imani ina nguvu zaidi ya mishale ya maadui zako, ina nguvu zaidi ya uchawi, ina nguvu zaidi ya mapepo, ina nguvu zaidi ya magonjwa, ina nguvu zaidi ya umaskini, ina nguvu zaidi ya laana, ina nguvu zaidi ya kila roho mbaya unayoijua kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ni nguvu ya Mungu inayokuwa ndani mwako. Na ndiyo maana imani sio kitu kinachoonekana kwa macho, bali imani ni kitu kisichoonekana kwa macho, lakini ni halisi na kina uwezo zaidi ya vitu vinavyoonekana kwa macho. Maanake ina uwezo zaidi ya ilizi ya mchawi, ina uwezo zaidi ya mitishamba, ina uwezo zaidi ya maneno ya vinywa vya watu. Kwa nini? Kwa sababu ni nguvu zaidi ya nguvu na nguvu na nguvu. Haleluya. Sasa watu wa Mungu, jioni ya leo tunahitaji kumwambia Bwana atupe imani. Anasema kwenye kitabu cha Waebrania, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu Baba wa mbinguni. Kwa nini? Maanake pasipo nguvu ya Mungu ambayo ni imani ndani mwako, Mungu hana furaha na wewe, kwa sababu hauna uwezo wa kufanya jambo lolote na wala huwezi kuleta faida kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu shetani atakuwa na uwezo wa kukushinda. Kwa nini? Kwa sababu huna uwezo juu ya adui zako, huna uwezo juu ya adui za Mungu. Lakini ukiwa na nguvu ambayo ni imani ndani mwako, unakuwa na uwezo wa kutetea ufalme wa Mungu katika ulimwengu wa mwili na wa roho. Amen. Haleluya. Najua nasikia raha ndani kwa sababu kumbe hiki kitu ni muhimu sana. Nasikia raha ya ajabu kwa sababu ukishakuwa na imani hata Mungu anakuwa na furaha. Anasema kwenye Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 38 anasema mwenye haki anaishi kwa imani. Maana yake anaishi kwa nguvu za Mungu. Na Mungu anasema mtu akikosa hiyo nguvu ya imani ndani mwake, Mungu hana furaha naye. Why? Kwa sababu hana nguvu za kufanya jambo lolote. Na sifa kubwa ya Mungu kwetu, anasema anatumia watu wenye nguvu, atumii vinyonge. Na ndio maana kwenye Ufunuo anasema vinyonge havitaurithi ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni nguvu, naye anatembea na walio na nguvu zake ndani mwao. Mojawapo ya nguvu, imani. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnapata kitu hapo? Ukisoma Injili ya Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza pale, maandiko yanasema hapo kwanza ilikuweko neno mwanzo, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo huyo neno hakuna chochote kilichoweza kufanyika. Ndani ya huyo neno kulikuwemo Uzima. Ndani ya hilo neno kulikuwa na nuru, na hiyo nuru ni nuru yang'aa kwa watu, nayo yang'aa gizani, wala giza halikuiweza hiyo nuru. Kwa nini? Kwa sababu ni nguvu ya Mungu. Ukisoma Waebrania 11:7, 11 mstari wa kwanza, anazungumza imani ni kuwa na uhakika. Kumbe uhakika ni nguvu ya Mungu ya kukufanya umshinde adui yako. Una uhakika juu ya nini? Una uhakika juu ya jina la Yesu. Una uhakika juu ya neno la Mungu. Una uhakika juu ya ahadi za Mungu. Kwa hiyo ukishakuwa na uhakika, maana yake una nguvu za Mungu na shetani hawezi kukushinda. Haleluya. Wangapi walishawahi kwenda mahakamani? Nyosha mkono. Haleluya. Mahakamani kule huwa zinatumika sheria. Hakimu atakuhukumu kwa kutumia vifungu vya sheria. Sasa unapokwenda mahakamani, ili uwe na uhakika wa kushinda kesi, unamtafuta mtu mwenye kuijua sheria, na anayejua sheria huwa anaenda kwa uhakika na anajua kwa sheria hii hakuna anayeweza kunifunga. Kwa nini? Kwa sababu nina uhakika. Kwa hiyo mwenye uhakika ana ujasiri juu ya silaha za adui. Kwa hiyo anajua hakimu akija na sheria hii nitasimama na sheria hii, na nina uhakika kwa sheria hii hakimu hawezi kunitia gerezani. Kwa hiyo ukishakuwa na imani, maanake una uhakika wa mambo yasiyoonekana, lakini ni bayana ya mambo yanayoonekana yaliyopo. Kwa hiyo unakuwa na uhakika kwamba nina uwezo wa kumtungua mchawi, nina uwezo wa kumpiga mganga wa kienyeji na akanyamaza kimya, kwa sababu ninayo nguvu ambayo ni imani ndani mwangu, nina uhakika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akija anakuambia hapo, nichukulie mfano imani, anakuambia wewe sio mwanamke. Hivi utamwangaliaje? Utakubali kwamba mimi sio mwanamke? Eh? Au mtu aje ananiambia wewe sio mwanaume, maana nitamwangalia taona huyu zimeisha kichwani. Halafu nitamjibu kwa uhakika, kwa sababu nina uhakika mimi ni nani? Ni mwanaume. Kwa hiyo unapokuwa na uhakika ambao ni imani ndani mwako, shetani aje na kelele za namna gani, unamwambia mimi nina uhakika mshale wako hauwezi chochote. Ndio maana anasema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Kwa hiyo unapokuwa na uhakika juu ya Mungu Baba, una uhakika juu ya neno la Mungu, una uhakika juu ya nguvu za Mungu. Maana una nguvu ya kuambia ugonjwa toweka hapa, wewe sio mahala pako, na ugonjwa ukakimbia. Kwa nini? Kwa sababu una uhakika na uzima katika Kristo, kwamba kwa fimbo za Yesu alizopigwa pale msalabani mimi ni mzima. Haleluya. Yeah. Ungekuwa mimi ningekuwa narukaruka kwenye kiti, kwa sababu ninaona kana kwamba ungepata hiki kitu magonjwa yasingekukalia, shida ulionayo isingekaa hapo. Kwa nini? Kwa sababu una uhakika na Mungu. Haleluya. Maanake kama unaona shetani anakuletea umaskini kwenye maisha yako, unamwambia shetani, mimi sio maskini, alifanyika maskini mimi niwe tajiri. Kwa hiyo uhakika nilionao ni kwamba mimi ni tajiri katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo unaposema namna hiyo, shetani lazima akukimbie. Biblia inasema mpingeni shetani mkiwa thabiti katika imani. Haleluya. Kwa hiyo imani ni uhakika, ni silaha, ni nguvu ya kukufanya uishi maisha ya ushindi katika maisha yako ya siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mmeanza kupata kitu namna hiyo? Kwa hakikisha kwamba Bwana, ninachukua imani leo. Imani ni nini? Uhakika. Imani ni nini? Kuamini. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unamwambia shetani, mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ndivyo anavyosema kwenye Wakorintho. Anasema hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo shetani anapoleta magonjwa kwenye mwili, unamwambia kwa imani nilionayo, huu mwili sio mwili wa makao ya magonjwa, huu Giza linakimbia. Kwa nini? Una uhakika. Haleluya.
Amen.
Beba uhakika, ni nguvu, imani. Yesu anasema kitabu cha Marko, Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, maana mkiwa na nguvu zangu ndani mwenu kiasi kidogo cha punje ya haradali, lakini iliyokamilika, mna uwezo wa kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, nao utatii, kwa sababu unao uhakika, unazo nguvu ambayo ni imani. Kwa ukikosa imani, umekosa nguvu za kumshambulia adui. Hello. Shetani huwa anarusha mishale, tena sio tu mshale, sema mishale yenye moto. Manake huwa anakusudia kukuteketeza, anakusudia kukuangamiza. Sasa unapokuwa na imani, una uwezo wa kunyamazisha moto, una uwezo wa kuzima hiyo mishale isikuletee madhara na ukaishi maisha ya ushindi. Kwa nini? Kwa sababu unazo nguvu. Na shetani anamuogopa mtu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishakuwa na nguvu za Mungu, shetani hana namna ya kukushika, hata kukimbia. Yesu ampingeni naye shetani atawakimbia. Kwa nini? Kwa sababu unazo nguvu za Mungu ndani mwako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nataka tukaombe.